E bwana, taarifa na tetesi ni nyingi zinazohusu wachezaji kwenye dirisha hili la usajili. Tunafahamu kwamba tupo kwenye transfer window, kwenye dirisha dogo la usajili, na hapa tunamaanisha hapa nyumbani kwa maana Tanzania, ikiwa tumejikita zaidi katika hawa big fishes, hizi klabu kubwa zaidi kama vioo katika kandanda la Tanzania. Hapo namaanisha Simba, namaanisha Yanga, na tunapiga pia sometimes na Azam, lakini kuna taarifa ambazo ziko rasmi na tulishaziripoti hapa na imetokea kweli, kwa maana ya imethibitishwa na klabu husika. Hizo deals za kina Allan Okello ni dili ambao tayari zimeshathibitishwa, lakini zipo taarifa nyingine ambazo hazijawa rasmi, zipo kwenye jukwaa letu hili tumezizungumzia na tutaendelea kuzizungumzia kwa maana ya kile ambacho kinaendelea. Sometimes taarifa inawezekana ikawa mchezaji mmoja ametoka sehemu moja anatakiwa na klabu nyingine, lakini dili ikafa kwa mazingira tofauti, au nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Hata kama dili haikufa, basi tunakuja hapa na kuchakata hayo yote. Lakini zipo taarifa ambazo hazitokei kwenye chanzo chetu, yani hazitokei hapa, tunaziona katika vyanzo vingine, lakini kwa sababu tunaheshimu vyanzo vingine pia na njia za kupata taarifa, basi tunakuja hapa pia kuchakata hawa wachezaji ambao wanahusishwa. Sasa hivi miongoni mwa trending story inamuhusu Ismail Olivier Toure, mlinzi wakati raia wa Ivory Coast. Baadhi ya vyanzo vinathibitisha kwamba klabu ya Simba imeshamsajili Ismail Toure, mlinzi huyu wakati, lakini baadhi ya vyanzo vinaripoti kwamba bado, kwa maana wanamuhitaji tu huyo mchezaji. Sasa no matter what, sisi tunakwenda kumwangalia huyu beki, yani wewe ukiwa unaangalia hizi taarifa za beki huyu kuhusishwa na Simba, uwe umepata picha kubwa kwamba huyu ni beki wa aina gani, ni beki ambaye wasifu wake uko vipi na aina yake ya kandanda ni ipi. Hiyo ni kazi yetu tunaifanya hapa hapa kwenye jukwaa letu la Mzinga Sports. Sasa Ismail Olivier Toure huyu ana umri wa miaka 28. Kwanza ni mlinzi wa kati mwenye experience ya kutosha, ni beki raia wa Ivory Coast na alitokea nyumbani kwa maana ya Ivory Coast. Alicheza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Hiyo ndo klabu kubwa zaidi ya Ivory Coast ambayo imemtambulisha zaidi ni ASEC Mimosas. Nafasi yake ndani ya ASEC Mimosas haikuwa kubwa sana, lakini ni miongoni mwa nyota ambao amepata exposure kubwa akiwa na ASEC katika michuano ya kimataifa. Alipita akiwa na ASEC mpaka baadaye anakuja kuondoka kwenye kikosi hicho. Baadaye baada ya kutoka ASEC Mimosas, na itakumbukwa akiwa ASEC Mimosas, kama tutakumbuka vizuri, ule msimu ambao Simba alicheza na ASEC wakawafunga hapa mabao 3-1, kama tutakuwa tunakumbuka vizuri. Pape Ousmane Sakho anapiga acrobatic ya goli ambalo linakwenda kuwa goli bora la CAF kwa msimu ule. Basi huyu Ismail Olivier Toure alikuwepo katika bench la ASEC Mimosas. Yani kwa wakati ule alikuwa ni mchezaji wa ASEC Mimosas, lakini ile mechi alianzia bench. Maana yake Simba anaifahamu, alishawahi kuja Tanzania akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas. Ukiachana na kutoka ASEC alienda kujiunga South Africa na kikosi cha Marumo Gallants. Tutakumbuka vizuri akiwa na Marumo Gallants ambayo baadaye ikaenda kushuka daraja, alifanikiwa kuwa mlinzi wa kati tegemeo. Yani kwenye walinzi wa Marumo wale tegemeo ni pamoja na huyu bwana Ismail Olivier Toure. Baada ya performance nzuri akiwa na Marumo Gallants, Marumo Gallants ilikata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa na yeye alikuwepo kwenye kikosi ambacho kilikwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika 2022-23. Msimu ule bwana, Marumo Gallants waliishia hatua ya nusu fainali baada ya kutolewa na Young Africans ya Tanzania. Young Africans akaenda kucheza fainali dhidi ya USM Alger. Lakini wakati Young Africans wacheza nao Marumo Gallants katika lile kundi pia katika hiyo nusu fainali, Ismail Olivier Toure alikuwa kwenye kikosi cha Marumo, mlinzi tegemeo Wa kati wa Marumo Gallants. Performance ilikuwa bora sana, ingawaje Marumo msimu ule walishuka. Tutakumbuka haukuwa msimu mzuri sana kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Unajua hizi timu zenye mzani mdogo ku maintain ile balance ya kufanya vizuri katika soka la nyumbani kwa maana ligi kuu na kufanya vizuri kimataifa imekuwa mtihani, hususan ukiangalia squad depth yao inakuwa sio kubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye kikosi cha Marumo ambacho kilishuka daraja. Baada ya kushuka daraja Marumo Gallants, kuna nyota ambao walionekana wameperform vizuri wakaondoka, yani hawakushuka na timu, walienda maeneo mbalimbali. Tutakumbuka kina Ranga Chivaviro aliondoka ndani ya Marumo Gallants, nakumbuka alikwenda kujiunga na Kaizer Chiefs. Aliondoka pia Lesiba Nku, yeye alikwenda kujiunga na Mamelodi Sundowns na wengine mbalimbali, wako wengi au nimetaja tu baadhi, pamoja na Ismail Olivier Toure, huyu mlinzi naye aliondoka. Sasa wale manake ni cream ya Marumo Gallants, na mwenyewe pia aliondoka akaenda kujiunga na kikosi cha Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Stellenbosch aliyemsajili ni Steve Barker, huyu kocha wa Simba kwa wakati huu. Wakati ule yuko Stellenbosch, yeye ndo alisema namuhitaji Ismail Olivier Toure katika safu yake ya ulinzi, na kweli mpango ambao ulikamilika, Ismail Olivier Toure akaingia ndani ya kikosi cha Stellenbosch na performance yake bwana ilikuwa nzuri. Contract ya miaka 2 alisign. Alikuwa na kiwango bora Ismail Olivier Toure na hata kuifanya Stellenbosch kushiriki michuano ya kimataifa. Last campaign, msimu uliopita akiwa na Stellenbosch alifanikiwa kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, waliomaliza mwendo mbele ya hawa hawa Simba. Manake nini? Ismail Olivier Toure amekwenda kucheza na Simba kwenye season mbili tofauti. Season ya kwanza alikuja kucheza akiwa na ASEC Mimosas, season ya pili alicheza akiwa na Stellenbosch kwa maana ya msimu uliopita. Amecheza mechi zote mbili, ya nyumbani na ile Durban Afrika Kusini, na Simba akafanikiwa kukata tiketi kwenda hatua inayofuata. Baada ya hapo msimu uliopita ndo ulikuwa msimu wake wa mwisho, kwa maana mkataba unamalizika na akaondoka Stellenbosch. Steve Barker alikuwa anaendelea kumhitaji aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Stellenbosch, lakini mchezaji akapata dili nyingine Banias. Banias hiyo ni klabu inayopatikana huko Falme za Kiarabu, ndiko ambako mwamba huyu aliondoka na akaenda kujiunga na Banias. Baada ya kufika Banias akacheza kipindi cha miezi 3 tu. Sijui kitu gani ambacho kilifanya aondoke Banias, lakini waliachana kwa maana ya makubaliano, mkataba wao ulivunjwa. Mkataba wa Olivier Toure pamoja na kikosi hicho cha Banias uliishia hapo, na Olivier Toure ikalazimika kutafuta malisho sehemu nyingine. Sasa Simba kwa wakati huu Steve Barker yuko ndani ya Simba, ni kocha ambaye anamfahamu vizuri sana Ismail Toure, lakini ni kocha ambaye amefanya naye vizuri kazi akiwa ndani ya Stellenbosch. Ndani ya Simba kuna walinzi wa kutosha, ingawaje mlinzi ambaye anazungumzwa kwamba huenda akapisha njia ni Chamou Karaboue, mlinzi wa kati wa Simba kutoka Ivory Coast. Inaelezwa kwamba kuna uwezekano mkubwa akapisha njia katika wale walinzi wa pale kati. Maana yake ni nini? Ismail Toure, kama baadhi ya tetesi au baadhi ya taarifa za watu zinavyoeleza kwamba tayari ameshamwaga wino ndani ya Simba, maana yake Toure anakwenda kuchukua nafasi ya Chamou Karaboue kama mlinzi wa kati. Maana yake anatoka mlinzi kutoka Ivory Coast, anaingia mlinzi kutoka Ivory Coast akacheze pale kati na Rushine De Reuck. Yes. Kwa hiyo mpaka sasa taarifa hii au tetesi hii ya Ismail Toure kutakiwa na Simba ni taarifa ambayo inaweza kukustua ukaona ina mashiko ndani yake, na unaona kabisa kwamba inawezekana kwamba kweli Toure ameshasaini ndani ya Simba kwa sababu Steve Barker huyu ni mlinzi ambaye alikuwa anaendelea kumhitaji ndani ya kikosi cha Stellenbosch, ingawaje haikutokea kuendelea kusalia naye kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo so far mazingira ndo yako hivyo ya huyu mchezaji. Sasa mchezaji, uchezaji wake uko vipi? Ismail Olivier Toure ni beki wa maana kabisa, ni beki ambaye ana wastani mzuri sana wa kucheza aerial balls hapa juu hapa, amekuwa hodari. Kwa wale ambao walikuwa wakiangalia vizuri mechi za Simba, alikuwa mipira mingi ile ambayo inapigwa juu katika eneo la katikati alikuwa na clear kwa haraka. Kitu kingine ni sharpness, Uwezo wa haraka wa kureact, wa kurecover kama anakwenda kushambulia, kurudi kituoni, kama yuko kwenye dispossessed, hayupo kwenye eneo zuri, disposition, ametoka kwenye kituo chake, uwezo wa kurudi nyuma kwa haraka, lakini pia uwezo wa kucheza ground duels, mipira ya chini, uwezo wa kupiga pasi, uwezo wa kuongoza, uwezo wa kubakia kama mlinzi wa mwisho. Tafsiri yake ni nini sasa ndani ya Simba? Tafsiri yake Rushine De Reuck anakwenda kucheza kama halfback 4 akisogea juu, alafu huyu mwamba Ismail Olivier Toure anakwenda kuwa sweeper center half, anakwenda kumaliza takataka zote. Na Rushine De Reuck ukimwangalia kwenye kukaba ni mzuri sana, maanake ndo nafasi ya namba 4 hiyo. Alafu namba 5 yeye ni mtu wa mwisho, anakwenda kusummarize kazi yote ambayo imefanywa na halfback 4. Kwa hiyo Toure ni beki ambaye ana uwezo mkubwa, ni beki ambaye Steve Barker anamfahamu vizuri, ni beki ambaye ameshacheza na hizi timu za Tanzania, kwa hiyo anafahamu intensity yake, anafahamu kuhusu Simba, anafahamu kuhusu Yanga, kwa sababu wote ameshacheza nao katika miaka tofauti. So mpaka sasa mazingira yako hapo. Wewe kwenye nafasi yako una nafasi ya kucomment kwa hiki ambacho tumezungumzia kuhusu mchezaji huyu na wasifu wake. Wewe unaonaje? Ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kusajiliwa na Simba, kuwepo ndani ya Simba, au unaona hatoshi? Weka comment yako kwenye comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.